Hatari sana yani. Wewe angalia kila goli tu. Yaani goli akifanya hivyo watu wanazimia. Yaani Simba ashazimisha si watu karibia milioni 50 wamezimia tu. Yaani akianza ba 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 yani Simba kule chali. Yaani ambulance na kwa kazi. Sisi wenyewe wana Yanga tunafurahi, wengine wanakufa na sisi jamani, hii Yanga yetu ni mzuri, tufurahie. Ukifurahia sana pressure inapanda juu, mwisho wa siku unakufa. Wewe shangilia hii timu yetu, yani wewe sema tutane na imetosha. Sio unapanda pressure safi.
Kaka, mimi binafsi mastoka duniani. Mastoka duniani wa kwanza Ronaldo de Lima akunda duniani.
Ni ngapi? Baba, naomba nikae.
Wa pili Fiston Kalala Mayele.
I love you Yanga sana.
Na leo kwanza leo nashukuru leo tumetofautisha kati ya nyumbani na ugenini. Juzi tulikuwa ugenini tumefunga goli 4. Leo tuko nyumbani tumeweka goli 5. Hii ndio tofauti kati ya nyumbani na ugenini. Zile goli 5 zile. Alafu hapo nje na Morrison na Kisinda wako bench hapo bro. Hata sababu hawapo ujue. Yaani kwa watu wengine ni shida hiyo. Hiyo ni shida nyingine hiyo. Bro. Hiyo shughuli yake tarehe mwezi wa 10 ndio shughuli yao na kazi yao mwezi wa 10.
Nyama huyo nyama.
Jamaa mmoja wanakaa ndani huko.
Funga matano bana.
Jamaa mmoja wapo Bunju, sijui jina lao nani wale.
Saba kidunia.
Sio kumbuki jina lao lakini wanaishi Bunju.
Yanga ni ya saba kidunia duniani kote.
Ya saba kidunia tumeshusha Chelsea. Yaani tumecheza mechi ya ligi kuu, mechi 48 bila kupoteza. Yanga sasa hivi kidunia sisi wa saba. Yaani tukicheza mechi ya kesho kutwa na Mongo kesho kutwa tutakuwa wa sita kidunia kucheza mechi 49 bila kupoteza. Yaani nataka tukamate nafasi ya kwanza tumshushe mpaka Barcelona.
Mayele anakuja kwa
Kwa sababu tunataka tusipoteze mechi zifike 60. Sasa nani?
Niwape taarifa jomba.
Kidunia itakuwa wa kwanza. Hatupotezi mechi za ligi zote.
Kwa kweli, yani cha kusema ni kwamba tunafurahi sana. Yani nina furaha sana, nina amani, yani hapa naondoka na amani. Kwanza kipindi cha kwanza kitaka kunichanganya kidogo. Maanake jinsi nilivyoona wale watu nikasema tutawaingiaje na urefu ule. Lakini Mungu mkubwa, tumewaonyesha kwamba sisi ndio Yanga. Sio Yanga ya zamani. Hii ni Yanga ya sasa. Yanga beauty beauty, Yanga Mayele, Yanga Aziz Ki, Yanga Fiston sana.
Karague bwana. Tuambie mchezaji gani ambaye amekuvutia siku ya leo? Yaani huyo ndo amekuvutia kweli kweli.
Yaani mchezaji ambaye alonivutia Fiston Kalala Mayele. Namkubali sana. Namkubali sana. Na hasa magoli aliyotufungia leo kwa kweli. Da, maana tulikuwa tushakata tamaa yani. Tulikuwa tushaona yani hapa tunakuelekea, tunaondoka huku tumeloa na wakati sisi huku sie ndo wenyeji. Umeona? Da, kwa kweli tuna amani na tuna furaha.
Na ni mchezaji gani na akikosekana mchezaji gani ambaye huwa unajisikia vibaya ukiwa unaishangilia Yanga yako? Maana Yanga ni ya kwako. Sasa mchezaji ambaye akikosa huwa kweli unajisikia vibaya sana.
Ndiyo.
Tukiachana hata na siku ya leo, siku zingine.
Siku zote kwa kweli mimi nasema kwanza nataka nijibu swali lile mlomuuliza yule, kwa nini Aziz Ki kafunga goli hatukushangilia sana na kwa nini Mayele akifunga goli tunashangilia sana. Mimi naomba nikupe jibu. Unajua staili ambayo anaoshangilia Mayele watu wengi sana wanaikubali. Umeona? Kwa hiyo yani Mayele akiingiza goli tu tunajua ni kitu gani cha kufanya. Umeona? Kwa hiyo lazima tuinuke tuteteme kama mnavyoona. Tupige ngoma za kutetema, tupige vuvuzela kwa kutetema. Kwa kweli hata Aziz Ki pia tutamshangilia tu kama Mayele kwa sababu ndo kwanza goli la ngapi likafunga? Goli la pili. Kwa hiyo bado tunamtafutia staili. Kwa hiyo yule Aziz Ki pia tutamshangilia.
Labda pengine ni kwa kuwa hana mbwembwe za kushangilia.
Bado. Ndio maana nikakwambia bado hatujaiona staili yake ya ushangiliaji kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Mayele mtu akiingiza goli tu mtu anajua tunafanya nini. Kwa hata Aziz Ki pia ndo kwanza kaanza goli la pili sasa. Nafikiri michezo inayoendelea nyewe wenyewe mtashuhudia kwa sababu naye tunamkubali, ni wa kwetu na hatukulala siku hiyo mpaka anatambulishwa. Kwa kweli tuna furaha sana kwa kweli.
Kwani wewe ni mmoja wa ambao mlishinda Instagram umesubiria mpaka tambulisho?
Sana, manake tuliambiwa usiku, tulikesha ninavyokuambia. Tulikesha kusubiri Aziz Ki atambulishwe. Kwanza hatukuamini kwa jinsi wapinzani wetu au watani wetu wa jadi walivyokuwa wanaongea, Aziz Ki, Aziz Ki hamna kitu. Aziz Ki bado ana mikataba yake kule, bado ana usajili wake, bado hawajamalizana nao. Kwa kweli tulikata tamaa. Ila tunashukuru sasa ni wa kwetu, ni mchezaji wetu na anatuonyesha.